Sasa story bado ni nzito, twende mbele zaidi.
그냥 덮고 싶.
Basi mabinti ndo kama hivyo walipatikana. Wazazi wanataka kujua mawili matatu kuhusu watoto wao. Wanamuuliza mwenzenu yenyewe yuko wapi?
혜인은 같이 못 온.
Mwenzenu yuko wapi? Wanaweza hata kuzungumza ilikuwa ni tabu, kwa sababu pia walikuwa wanasikia baridi, wamekaa kwenye chumba cha baridi kwa muda mrefu. Wakapatiwa kwanza chai. Sasa wanahojiwa mmoja mmoja, kila mtu kwa nafasi yake.
홍해인 씨는 어디 있어요?
Mwenzenu Honyi yuko wapi?
누군지 아는 사람이었습니까?
Je, mnaweza kufahamu aliyesababisha haya ni nani? Aliyewateka ni nani? Binti anatetemeka namna hii, anaogopa mno.
어떤 상황이었는지 저한테 말해 주셔야 합니다.
Hem, tueleze hali halisi ya kule ambapo mlikuwa. Hicho chumba kikoje? Mlikuwa wapi? Maswali yote binti amekaa kimya tu, hakuna analojibu. Anatetemeka, bado hata kuzungumza ni shida.
유진 씨,
Huyu Yoji naye anaulizwa,
그러기 힘들겠지만
tunajua ni ngumu sana, lakini tafadhali tueleze kila kitu ambacho nakikumbuka.
어디에 갇혀 있었다고 하셨죠?
Wapi mlikuwa mmehifadhiwa?
홍해인 학생 아직
Je, Honye bado yuko hai?
대체
Mwenzenu bado yuko hai? Nini kimetokea huko?
할 수 있는 게 아무것도 없었어요.
Anasema hatukuwa na namna yote ya kufanya. Hatukuwa na namna yote ya kufanya.
유진 씨는 지금 상상할 수 없을 만큼
Sasa mtuambie labda nini?
거기서 무슨 일이 있었든지
Nini kilitokea labda huko?
그건 절대 유진 씨 잘못이 아닙니다.
Chochote kilichotokea kwa makosa yenu.
정말이요?
Kweli hataweza kuwa ni makosa yetu? Anambia ndio.
그럴까요?
Sio makosa yenu. Kuelezeni kila kitu, maana hamna baya lolote, hata kama lolote limemkuta mwenzenu sio shida, sema tu. Basi binti alipofunguliwa akasema ni kweli, tulipewa tuchague ili tuweze kutoka hai, basi mmoja wetu afe. Sasa nahadisia jinsi tukio lilivyokuwa, kwamba katika kutafakari yupi abaki yupi afe, wawili watoke, likatokea la kutokea.
적인 대화부터 천천히 시작해요.
Maswali yaendelea kuulizwa na Hongo anatoa maelezo. Jamani, niambieni nini kinachoendelea? Watoto wetu wako salama? Wazazi wako kule nakwambia ni shida, kama tulieni kwanza. Jamani, tuambieni kinachoendelea. Kumeona watoto wawili wako, mmoja yuko wapi? Maswali ni mengi kwa wazazi. Polisi hamna kuwapa kitu, ni kuwatuliza kwanza.
차 한 대 됐는데 아무래도
Kwanza binti mmoja amepotea, watatoa maelezo gani? No. Mama ndio maana anapata simu.
팀장님, 건을 조사해봤는데
Team leader, kuna kitu ambacho nimekigundua hapa kuhusu Mr. Minsok pamoja na babake na binti ambayo anamuita Eugene,
중 이번 사건과 연결될 만한 사람은 없고요. 그냥 일반적.
kwamba walikuwa na ugomvi fulani uliotokea kipindi kilichopita.
알았어.
Huyu babake na Minso, huyu mheshimiwa huyu alikuwa na ugomvi muda fulani na mpangaji wake.
는 동기로 보이지.
네요. 소송 관련해서 송이 어머니하고도 특별한 연관을.
Nataka kusema ugomvi ndio ulisababisha yote au?
그 세 학생을
Inabidi ufuatilie kwa kina, kwa undani zaidi. Alikuwa na ugomvi na nani?
이번 주 금요일이라고 구체적인 날짜까지 언급을 했어. 그렇게 반복적으로 강조하며
Target yao ilikuwa ni D-Day yao itakuwa ni siku ya Ijumaa, lakini kabla ya Ijumaa mabinti wakawa wameachiliwa.
일단은
범
Hii ina maana kwamba kilichotokea hapa,
두 명을.
huyu mhalifu aliwateka mabinti kwa sababu walikuwa ni washindani wa michezo ile ya kuogelea, na Alhamisi ilikuwa ni siku ya mashindano.
범죄자이
Kwa wakawateka, alikuwa anategemea wateke mpaka Ijumaa ili wakitoka wakute ile michezo imeisha. Kwa hiyo inaonekana kuna mawasiliano katika hii michezo. Hebu tuone labda ndivyo au sivyo.
계신가요?
Wakawavuta watu wenye ukaribu na familia ya mama, akaitwa mama, hawa watu unawafahamu, majirani zako hawa.
이분들 중에
Kati yao mapicha ikawekwa pale, kati yao labda yoyote ulikuwa na connection naye au ulikuwa na ugomvi naye hapa.
Mama anasema hapa hakuna hata mmoja, na wajua, lakini hakuna hata mmoja. Mara kuna simu nyingine.
잠깐만.
Ndio. Subiri kidogo.
팀장님,
Team manager, kuna kitu nimekigundua hapa tena.
고소가 취하된 사건까지 좀 더 알아봤는데
Kulikuwa kuna kesi nyingine ilipelekwa mahakamani miaka michache iliyopita ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Jinsio,
더라고요. 하번지였어요.
mwenye umri wa miaka kama 52, na ilikuwa ni kesi ya binti yake kuumizwa vikali na mwenye nyumba wake.
근데
Na hii kesi ilipopelekwa mahakamani, basi alishindwa kwa sababu ilikosa ushahidi wa kutosha.
운동부 출신이에요.
Na inaonyesha binti yake na mzee anamuita huyu mpangaji Jinso ambaye kwa sasa hajulikanagi aliko, binti yake alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana wa kuogelea katika ile michezo ya kuogelea.
이력
Sasa taarifa zake zinasadikika baada ya binti yake kupata ajali Jisonchuli, basi binti yake hakushiriki chochote kile.
예. 다가
Ndio picha mama akaletewa picha, na mtu mimi namfahamu. Unakumbuka chochote labda kuhusu mtu? Sina cha maana anachokikumbuka.
이분 아니세요.
Alikuwa ni jirani tu, anafanya biashara zake pale jirani yetu.
주위 사람들이 다 이 사람은 법 없이도 살 사람이라고.
Lakini
왜 그러세요?
nini, kuna kitu umekumbuka?
뭔가 걸리는 게
Kuna chochote umekikumbuka?
예.
Anasema ndio, nimekumbuka. Kuna kitu nimekumbuka.
가게를 어떻게
Sasa na hadisia ilivyokuwa. Siku moja babake na binti ambaye anamuita Ojini, yule mzee mmiliki wa vyumba, alikuwa na ugomvi na huyu mzee bwana Jinchuni. Mzee anambia, ndugu yangu, kodi imeinishia,
못하고
biashara ni ngumu, kama na miezi miwili tumekuvumilia. Wamemtolea vitu vyake nje, mzee ondoka, funga ili duka, usituletee upumbavu bana.
동안 얼마 지금 당신 월세 몇 달치 밀렸는지 아냐고. 싹 고쳐놓기 싫으면 나가 그냥.
Wewe ondoka bana tafadhali, kama samani.
저희 사정 잘 아시잖아요.
Sasa mimi nitaelekea wapi ndugu yangu? Nipe muda kidogo. Ambaye hapana bana, wewe toa vitu vyako ondoka. Toka usinichafue. Sasa mzee amebembeleza, lakini hawa hawakumsikiliza. Wakati ule binti yake naye alikuwa anakuja. Akakuta, nini mnachokifanya hapa nyinyi? Mnamfanya nini babangu? Sasa katika hali ya kushindana shindana, mama anasema siku niliona binti alipigwa kibao, akaanguka chini, alipoanguka chini kuna ubao ulimwangukia na aliweza kuvunjika mbavu, yani alipata matatizo kwenye mbavu.
있었습니다.
증거
Kwa baada hapo kesi ilienda mahakamani na mimi niliitwa niwe kama shahidi. Aliponiomba kuwa shahidi Mr. Jinson Chuli, mimi nilikataa kwa sababu ule mwenzake ni jirani yangu, yeye naye ni jirani yangu.
매일.
Sasa nikasema